Kiti kuniruhusu niulize maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya serikali, napenda kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Matumizi ya artificial intelligence kwa maana ya ufahamu bandia au akili mnemba tayari yameshaanza kutumika hapa nchini kwetu. Tarehe 27 mwezi wa kwanza yalifanyika majaribio ya mwalimu kufundisha akiwa Kibaha Dodoma, na akiwa Kibaha akafundisha shule ya Dodoma. Na limefanyika jaribio lingine la daktari akiwa Dar es Salaam akafanya upasuaji Zanzibar na ukafanikiwa. Je, hatuoni sasa kwamba introduction ya artificial intelligence inawaondolea watu ajira zao kabisa? Swali la pili, matumizi ya robot yanalenga kutatua tatizo la upungufu wa watu duniani. Nchi za magharibi mahala ambapo robot zinatokea watu ni wachache. Huku kwetu bado tuko na watu wengi sana. Itakuwaje tutakapofika wakati mwalimu robot, doctor robot, rubani robot, tutawapeleka wapi watu ambao tunawatrain leo? Je, serikali imejiandaa kujua cha kufanya baada ya robot huwa zimechukua ukanda wa ajira zote?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Waziri wa Habari, Teknolojia, Mawasiliano na Habari, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru pamoja na kumpongeza naibu waziri na Wizara ya Elimu kwa majibu mazuri na maandalizi mazuri. Naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mathias Gwajima, mbunge wa Kawe, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, maendeleo ya sayansi na teknolojia na ubunifu duniani yametupitisha kwenye mapinduzi kadhaa. Ndio maana tuna mapinduzi ya kwanza ya viwanda, mapinduzi ya pili, mapinduzi ya tatu, na sasa tuko mapinduzi ya nne, na kuna nchi zimeanza mapinduzi ya tano na ya sita. Kila mapinduzi yaliyotokea yamekuwa na sifa zake, na katika hizo sifa kumekuwa na faida na hasara ya kila mapinduzi, kutoka mapinduzi mamoja kwenda mapinduzi mengine. Na yako ambayo yameleta faida lakini yameleta hasara. Tukianza mapinduzi ya kwanza, kuna watu walipoteza kazi na kuna watu walipata kazi. Mapinduzi ya pili, kuna watu hivyo hivyo walipoteza kazi na kuna watu walipata kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunafaidikaje au tunapataje hasara inategemea na namna tulivyojipanga na kujiandaa kwa mapinduzi hayo. Sasa haya mapinduzi ya nne yanajulikana. Namna mnavyojiandaa, mnajiandaa kwa kuwa na mifumo mizuri ya sheria kwa maana ya legal framework, kuwa na sera na sheria na kanuni ambazo zitasaidia kuwalinda watu wenu. Ya pili, mnakuwa na taasisi zitakazosimamia hayo mapinduzi. Na ya tatu, mnakuwa na uwekezaji kwenye hayo mapinduzi ili mtoke salama. Sasa serikali imejipangaje? Mwenyekiti, kwanza tumpongeze Rais Samia kwa maono yake ya kuanzisha wizara inayoshughulikia TEHAMA, kwa sababu alipoingia madarakani akaianzisha wizara. Kazi ya wizara ni kuziandaa hizo sheria, kuandaa hizo taratibu, lakini kuziandaa taasisi na uwekezaji ili taifa letu lipate faida katika matumizi ya akili bandia badala ya kupata hasara. Kwa hiyo nilihakikishie bunge lako, na bunge lina wajibu wa kuhakikisha sheria zinatungwa, taratibu zinawekwa, ili wale watakaopoteza ajira kuwe na namna ambayo watashughulikiwa. Lakini tuliandae taifa letu kwamba haya mabadiliko yana fursa ndani yake, na ndio maana tunawafundisha watoto wetu, tunaandaa vyuo, tunaelimisha jamii ili tusipitwe, kwa sababu haya mapinduzi hayakwepeki, lazima tujiandae kwenda huko mbele.